Moja nilikuwa nawaza mawazo haya, sijui kama ni ya kijinga au ni mawazo yanaweza yakakufikirisha na wewe kidogo, kwamba imagine kwenye kile ambacho unapita au kwenye stage fulani unayopitia kwenye maisha, unakuta ukiwa kwenye hiyo level hiyo stage, kama mko wengi, kuna ambao wanavuka kwenye hiyo stage, wanafanikiwa, wanatoboa, wanafaulu, na at the same time kuna ambao hawatoboi, hawavuki kwenye hiyo stage. Unaona bana? Sasa hii ilinipa kufikiri sana. Siku moja nilikuwa nawaza, nikasema kwa mfano wakati nasoma sekondari, nikasema okay, kuna haya masomo ambayo tunasema ni magumu, au kuna hivi vitu ambavyo tunasema hivi vitu bana ni changamoto, vina ugumu. Alafu kuna mdogo wako mmoja anakuja yuko nyuma yako ya mwaka, au yuko bado hajaanza sekondari, ambaye ukimwangalia umdhanii wala unaweza ukamchukulia poa. Alafu yule dogo anakuja anafika sekondari, anafika kwenye ile level yako, anatusua kile ulichokuwa unakiita kigumu kwako, unashangaa anafaulu tena kwa kiwango cha juu. Yaani masomo ulioshindwa unakuta pengine anatoboa kwenye scores ambazo ulikuwa hujawahi kuzipata, anapata marks ambazo hujawahi kuzipata. Unaona bana? Nikagundua kwamba kwenye kila success, kwenye kila kufanikiwa na kufeli kunategemeana sana na mtu. Sometimes sio mazingira. I tell you the truth. Kuna watu wengine tunalalamika mazingira ndio yanatufelisha, wengine tunalalamika aina ya watu ambao tuko nao ndio wanaotufelisha, but the truth is kufanikiwa, kufeli au kufaulu kunategemeana na wewe mwenyewe. So ukiamua kufaulu utafaulu, ukiamua kufeli utafeli vile vile. So kwenye swala la kufanikiwa au kutokufanikiwa, kufaulu au kufeli, it's your choice, ni maamuzi yako mwenyewe. So inabidi uanze kusimama, uache kulaumu watu, uache kusema kwamba watu fulani ndio vyanzo au mazingira sio rafiki, kwa sababu kwenye mazingira hayo ambayo unasema sio rafiki, kuna watu wanapita hapo na wanafanikiwa tena zaidi. Kwa watu hao ambao unasema sio wazuri, kuna watu wanaotumia hao hao tena wanafanikiwa zaidi na wanasema hao watu ni wazuri kwao. So kwenye swala la mafanikio, it's your choice. Uwe na wakati mwema.